Kuwa na kinyongo pindi nilipomwona Bahati kwa mara ya kwanza, niliamini ni mtu sahihi kwa dada yangu. Kwa hiyo nasimama mbele ya umati wa watu kusema na kukabidhi dada yangu ni kitu kigumu, lakini Mungu kanipa neema hiyo ya kukubali na kukubaliana na hili swala. Dada yangu nakukabidhi akiwa hana kovu, akiwa na afya na nguvu tele. Hakika wewe mwenyewe ulivutiwa naye kwa hekima, heshima na utulivu wake. Sasa natumia muda huu kukabidhi dada yangu ambaye alikuwa ni mama yetu pia baada ya kutoka mama yangu. Mimi nimetangulia kabla yake kupata mke, japo sijahalalisha kikanisa na kiserikali, lakini ni mwanamke ambaye namheshimu, amenifikisha mbali, najivunia. Mimi kama mwanaume nimepitia misukosuko mingi, lakini nipo naye karibu kama mnavyoona, ni kama pacha wangu.
Nimeona amepiga pozi linaitwa tutakula sahani moja. Mimi niseme ukweli bila unafiki, nimejua huyu bwana amepata wapi jeuri ya kuongea maneno haya. Anasema mara tatu tatu, anakukabidhi dada yake. Anarudia anasema ukamtunze, hana mashaka na wewe, ni kwa sababu ya huu mwili wako. Imagine ningekuwa ndo mwenzangu na mimi hapa, haya maneno sidhani kama angeongea. Pigeni makofi mengi sana na vigelegele.